Na mapengo okay, messing with the gangs with pillar mpaka kesho na waza kama nani killer from the top to the top.
Moja kati ya muziki ambao ulikuwa ni pendwa sana miaka kadhaa nyuma Tanzania, lakini umeamka tena bwana bana, baada ya wana hip hop kuwa wanadisiana, yani zile diss track za zamani tunasikia kwamba tunakosoja wana bifu na watu fulani, mawe yanatoka na Nigga J ambaye sasa hivi tunamtambua kama Professor J ana bifu labda na Sugu na nini na vitu kama hivyo, mawe yanatoka ya ushindani. Sasa hip hop imerudi kwenye trending yake ya kipindi kile. Hapa katikati tumekutana na bifu ya Khaligraph Jones na Wabongo, lakini yani kulikuwa na battle kati ya Rapture na Disaster, umeona. Ilikuwepo battle kati ya Weusi na Kikosi Kazi. Kwa hiyo hip hop ilikuwa inaendelea kuchangamka na nini na vitu kama hivyo. Sasa Young Lunya bwana ni moja kati ya marappers ambao huwa hawampi nafasi kabisa ya kupumua Young Killer. Young Killer ni moja kati ya rappers bora sana Tanzania tunafahamu, na ni moja kati ya wasanii ambao Khaligraph aliwa mention kwenye ngoma yake ya Bongo Flava kwamba kuna kipindi alikuwa anafikiria kwamba Young Killer ndo atakuja kuiokoa hip hop ya Bongo, lakini yeye sio shabiki wa ngoma mpya hizi anazofanya. Sasa kupitia kwenye track ambayo Young Lunya ameshirikishwa na Fido Vato, moja kati ya maicon wa Arusha, amesikika kwenye line moja hivi akimchana Young Killer Msodoki kwamba mpaka sasa hivi anawaza nani aliyemuua Killer. Umeona kitu ambacho kimewapa mitazamo tofauti watu. Lakini pia nyuma kwenye line amesema kwamba huwezi kututishia mamijengo, maana sisi wenyewe ndo ma engineer, yani vitu kama hivyo. Unajua kuna tambo zinaendelea, yani kuna tambo zinaendelea kati ya wasanii kadhaa kadhaa wa hip hop na nini na nini, wanarushiana vijembe. Lakini ngoma hiyo inaitwa Nembo ambayo Fido Vato kamshirikisha Young Lunya. Line ndo ipo hiyo aliyomdisi Young Killer. Kwa hiyo bifu la Young Killer na Young Lunya linaendelea tena kuibuka mara kadhaa kadhaa. Unakumbuka nyuma kidogo Young Lunya alimdisi kwenye ngoma yake kwamba kitu ambacho kidogo wanafanana yeye na Young Killer ni majina yao, tena herufi za mwanzo. Kwa hiyo lakini vitu vingine anahisi hafanani naye, anamficha. So usisahau kusubscribe EMP Digital na kutufollow kwenye social network zote tunatumia EMP Digital. Tutaendelea kukupa updates na habari nyingine ambazo zinahusiana na entertainment na hip hop kiujumla.